Wakizungumza na Tifu TV huko Matemwe kwenye upimaji wa afya za wananchi, mzalishaji wa miradi wa Best of Zanzibar Aminata Keita na Nahia Hamis wamezipongeza juhudi za ZOP kwa kutoa huduma nzuri kwa wananchi, na wamesema wataendelea kutoa mashirikiano yao kwa ZOP kwenye utoaji wa huduma za kijamii.
Leo tumekuja hapa kutoa huduma tukishirikiana na Zanzibar Outreach Program ZOP, kwa sababu mwaka huu kwenye mwezi wa 5 tulifanya Community Sanitation Education Program ambayo tulikuwa tunasaidia wanavijiji kupata elimu tu ya kujua usafi wao wa mazingira na usafi wa mwili. Na wakati tulikuwa tunafanya program hizi za kuwaelimisha jamii kuhusu usafi wa mazingira na ya mwili, wanajamii wengi walilalamika kwamba wana maradhi mbalimbali.
Ninafurahia sana huduma wanazozitoa ZOP kwa sababu ni jambo ambalo kwa Zanzibar sio aghlabu kutokezea. Kwa hiyo wamejipanga vizuri, na hii program kama itaendelea tutaweza kuwasaidia wana Wazanzibari wengi ambao wengine hawajapata ile nafasi ya kupata matibabu kama haya mwanzoni.
Naye sheha wa shehia hiyo ndugu Hamis Haji na wakazi wake wamesema huduma walizopewa na ZOP ni nzuri na wameishukuru ZOP kwa kupata msaada huo.
Kwa upande wangu kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwa tuko hai na tuko wazima mpaka muda huu. Lakini pia nishukuru serikali kwa sababu ndio iliyopanga mipango hii, hata leo mko kikundi cha kuhudumia watu kila upande. Lakini tatu nimshukuru au nishukuru kampuni ya Best of Zanzibar Pennyroyal kwa kukubali nao kuchanganyika na sisi. Kwa upande wetu kama wanashehia tunashukuru pande zote kwanza hizi tatu kwa kuungana na sisi ili kuwa pamoja na kuwahudumia wananchi wetu. Ingawaje baadhi ya wananchi wanaosema wengine kwa hana habari, pengine huko mwanzo alipoambiwa kuwa inakuja timu ya kuhudumia watu, pengine labda ilikuwa hakuamini, lakini leo baada ya kuona ameamini. Basi na katika kutoa jawabu ambao pengine apokelewe, anasema ilikuwa sina.
Naumwa kichwa hakiniondokei, macho, meno yananiuma, kwa kila jeraha nalo.
Maradhi nimepima pale, baada ya kuwa nonteze tatizo nyonga hivi, huduma dawa nimepata. Namshukuru Mungu alhamdulillah, lakini sijazidi hatizama matibabu yanaendelea vipi.
Sambamba na hilo, Dr. Haji Ali pia alitoa tathmini ya magonjwa yaliyojitokeza kwa wakazi hao wa Kjini wakati wa kupima afya zao. Jumla ya wakazi 562 walipima afya zao.
Na kwa ujumla wake tumewahudumia wananchi 542 wakiwa na mtiririko kama ufuatao wa shida zao ambazo walikuja wakaripoti. Kunako macho walikwenda watu 169, 11 walipewa miwani na waliopimwa hiyo miwani walikuwa 28, wengine wamechukua jukumu la kutafuta wenyewe. Kunako pua, koo na masikio walikwenda watu 64, watu 7 walisafishwa masikio au kwa jina la zamani walipigwa bomba. Walokwenda kunako hypertension au pressure ni watu 38, watu 12 walikuwa ni wapya, na huyo katika hao watu 32 wapya aliokuwa na pressure ya juu ni 180 kwenye 120. Na mgonjwa ambaye alikuja na pressure ya juu lakini anajijua akiwa na pressure, pressure yake ilikuwa 200 kwenye 120.
Nikiripoti kutoka hapa Kjini Matemwe, mimi ni Abdallah Musa wa Tifu TV.